Anajua internet, that guy is unstoppable. Juu unajua kwa nini? Msee anajua ngoso na anajua internet, they can create easy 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 ma ads za if you're a tourist and you're looking for somebody who is natively from Zanzibar to take you around, this is my rate.
Unajua saa hapo hakuna bootstrap, like pale hakuna, as in you're not allowed to do any business without paying tax. Ukishikwa unaenda jela.
Si utalipa tax after, si kwani kasa hiyo hawa si tulikuwa tunalipa in dollars? Si watalipa tax vile wanadai. As in, wewe aim yako nini?
As in government as in hiyo country iko nyuma simply because the government runs everything.
Money. Money. Ni sawa, but uko na do.
Pale ukiamua ati unachanuka hivi unafirwa, man.
Ah, zi, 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 zi. Niko sure kuna wase wanafanya hivyo na wana make some good money. Unaambia mzee ako Dar es Salaam anagojanga tu ile siku yenye ako na booking aende Zanzibar. Huyo mzee anaweza kuwa na make pake ingine wazimu.
As in pale ni you can make easy money, but wale wasee wako like wako nyuma sana.
You can make easy money.
As in they are way behind.
Easy money. Hawa wase wanaweza make easy money. Juu imagine from trips, huyo mzee umecreate rapport na yeye.
Eh,
So akidai kubuy kitu, wewe ndio unamwonyesha shopping place anaweza buy. Na kila kitu anabuy iko na markup.
eh, eh. But bro, acha nikwambie, like kuna kitu uget. Na uma nikikwambia kuna msee alienda mashtaka juu ya kulonda $100.
We imati, as in mimi sina shida na taxation, sina shida na government laws. Shida yangu ni una make dough. As in mi natry kukusolvia the money problem. After the money problem, you decide yo, mimi nitalipa tax ama sitalipa. Unajua hiyo ni yako, but mi nakusolvia the money problem.